Wanawake ambao ni watawala ni waajabu kweli kweli, na ni watu ambao hawajiamini kama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, hajiamini. Tulikuwa tunafikiri atatuvusha kama wanawake ili tuwe tunaaminiwa kila tutakapochaguliwa, lakini mama wa ajabu ambaye hafai, ni mwanamke ambaye sijawahi kuona.
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Nimekuletea hiyo hapo. Umeisikia. Moto mwingine wapo kutoka Chadema, chama pinzani hicho, chama kinachopingana na CCM. Kuna mambo mengi ambayo yanazidi kuzungumziwa. Haya yote yameibuka baada ya maskari au jeshi la polisi kuwakamata viongozi pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walipokuwa wanaelekea kwenye kongamano la vijana la mwaka huko mkoani Mbeya. Haya yote yamejitokeza baada ya hilo kufanyika. Kilichoelezwa ni kwamba Samia Suluhu Hassan ndo aliyehusika pamoja na Dr. Tulia Ackson. Ni vitu ambavyo vimezungumzwa kwa kina sana. Nitakuachia hii clip uweze kuisikiliza kwa umakini yale ambayo yamezungumzwa. Ni madudu kweli, haya yote yamemponda Mheshimiwa Rais. Kwa ni wewe utajiuliza sasa, kwa haya maneno yote yaliyozungumzwa kumhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yanamaanisha nini? Yani mimi mwenyewe sijaelewa, lakini kutokana na kila ambacho watu wamekizungumza inaonyesha wamekwazika kwa kiasi fulani hivi na ni kwa kiwango kikubwa. Haya yametokea baada ya kukamatwa, na tunajua kila mtu, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na YouTube, ushawahi kusikia hii habari ya kwamba kulikuwa na kongamano la vijana ambao lilikuwa linatarajia kufanyika tarehe 12 mkoani Mbeya, la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hili kongamano linafanyika kila mwaka kwa vyama vyote vya siasa. ACT Wazalendo walifanya, CCM walifanya, lakini hakuna kilichotokea. Kwa nini wao waje wafanye halafu wazuiliwe? Na sio kuzuiliwa tu, walikamatwa na maskari wakapelekwa kituo cha polisi kwenda kujibu mashtaka. Lakini baada ya kwenda walishinda ile kesi. Baada ya kushinda walirudi. Baada ya kurudi kuna kila kitu kilichozungumzwa. Tundu Lissu aliongea mambo ambayo aliyaona yeye, pamoja na huyu mama unayemuona anazungumza, na anazungumza kwa mtazamo wake tofauti. Na yote haya ni kwa ajili tu ya kuiponda serikali ya CCM. Sijajua mtazamo wao ni nini wanavyokuwa wanafanya vile. Na wengi wamesema kwamba yanafanyika haya kwa sababu tunakoelekea ni uchaguzi mkuu ambao ni mwaka 2025, uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo vyama vya upinzani viko moto sana, hususani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wako moto sana kwa sababu hawa wao ndo wanaona ni wapinzani pekee ambao wanapambana na Samia Suluhu Hassan ambao ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepata urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo ni chama tawala na serikali iliyopo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kutokana na hayo sasa ambao wameyazungumza, wao wanalenga nini hasa? Malengo yao ni kukimomonyoa hicho Chama cha Mapinduzi ili kufikia uchaguzi mwaka 2025 waweze kutia nia, ikiwezekana waweze kushinda kumuondoa madarakani. Lakini hatujui kwa sababu ni matokeo ya NEC. Tutasubiri watu watapiga kura, kama lengo lao ni kumtoa sijui. Lakini nini mtazamo wa Tanzania kwa Samia Suluhu Hassan? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana kwenye uongozi wake. Kuna vitu vingi ambavyo amevifanya kwa kushirikiana na wawakilishi wa rais. Wamefanya vitu vingi ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo sijui tunakoelekea, lakini vyama vya upinzani navyo vinapambana sana kuonesha madhaifu ambayo hayajafanywa na serikali ya CCM ili wao wapate nafasi ya kujinadi kwa wananchi na kuomba kura ili waweze kuchaguliwa. Huyu mama anaitwa Getruda Rugesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya. Alizungumza kile ambacho yeye alikiona baada ya kukamatwa kwa viongozi wa Chadema pamoja na vijana wengine 429 waliokuwa wanaelekea kwenye kongamano la vijana.
Tuna wanawake ambao ni watawala ni waajabu kweli kweli, na ni watu ambao hawajiamini kama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, hajiamini. Tulikuwa tunafikiri atatuvusha kama wanawake ili tuwe tunaaminiwa kila tutakapochaguliwa, lakini mama wa ajabu ambaye hafai, ni mwanamke ambaye sijawahi kuona, ambaye anaruhusu Watanzania wenzie wateseke, wanyanyaswe. Kwenye nchi yetu tunakuwa kama wakimbizi.
Tulia Ackson anasema uwanja ule ule ambao sisi kama chama, hii ni taasisi, ni chama kikubwa kabisa. Tumeenda polisi, tumepeleka barua yetu, tumeruhusiwa ya kutoa taarifa. Sisi hatuna vibali sasa hivi. Tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba tutakuwa na mkutano sehemu gani au kongamano letu tutalifanyia wapi. Wamepokea barua kwa dispatch, wameruhusu. Katibu wa wilaya Mbeya mjini ameenda, amefanya kila process, lakini ule uwanja ambao tulikuwa tunatakiwa tukafanyia tarehe 12 na tulikuwa tumeshapewa kibali na wale walimu wa shule walikuwa wana taarifa na sisi, tarehe 12 hiyo hiyo Tulia amesema anaenda kufanyia michezo, na walimu bila kuwa na aibu wanavyotumika na wenyewe wakapiga simu tarehe 11 hiyo hiyo, uwanja ambao mlitakiwa kutumia kesho utakuwa na kazi. Ina maana kutoka tarehe 4 tulivyotoa taarifa walikuwa hawajui kama Tulia ataenda kufanya kazi pale. Na Tulia kwa nini akaweke michezo kwenye uwanja ambao unajua Chadema wanaenda kufanyia kongamano? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni spika wa bunge? Kwa sababu yeye ni mbunge wa Mbeya? Kwa ana uwezo tu wa kumnyanyasa kila Mtanzania, kwa sababu yeye atatumia hizo bunduki, atatumia sijui dola, atatumia pesa za serikali ambazo ni kodi zetu, ni tozo wanazotudai kila sehemu, nyumba tunalipia, visima tumechimba wenyewe tunalipia. Ndio kwa sababu ya hizo vitu ndio Tulia anataka kutunyanyasa. Anataka kutumia ubabe. Hapana, Tulia unakokwenda sio kwenyewe. Mbeya ni ya kwetu sote na sisi ni Wanyakyusa wenzio. Mimi nakwambia Tulia ni mtu wa ajabu, huna akili. Unawazuru watu wa nyumbani kwako. Watu wanasema nyumbani kwanza. Kwa nini hamjaenda kuzuru Zanzibar?
Kama wewe ni mfuatiliaji wa Mzawa Media, naomba tuachie comment pale uongee ni kipi ambacho wewe unakihisi na mtazamo wako ni upi kutokana na mvutano wa chama cha CCM pamoja na Chadema ambao ni viongozi wanakuwa wanavutana kutokana na mambo yanayojitokeza. Utatuachia comment pale, utaandika kila ambacho wewe unakihisi kwamba huenda hiki ndo chanzo, au utaweka pia comment kutuambia suluhisho la hiki ni nini, ili kila mtu tuweze kuelewa kipi ambacho wewe una mtazamo. Sisi wenyewe tuna taarifa ambazo tutakuwa tunakupa kila leo. Kwa hiyo nakuomba kabisa, kama wewe bado hujasubscribe kwenye channel hii, naomba ujitahidi usubscribe ili siku nyingine tunapopata habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Hivi karibuni tulikuwa na habari ambazo tulikuwa tunazungumzia kupotea kwa Paul Makonda, kwa sababu watu wengi walikuwa wanauliza Paul Makonda yuko wapi. Kuna taarifa ambazo tulikuwa tunazipata tunakuletea hapo, ulizipata kwa wakati, lakini kutokana na kila ambacho tulikuambia kuna mambo ambayo umeona amejitokeza mpaka leo tunavyoongea. Paul Makonda yuko amesharejea Arusha na anaendelea na kazi kama kawaida, yuko ofisini kwake. Lakini kwa wale ambao hawakuwa na hiyo taarifa, kuna clip ambayo tumeshaziweka hapa tukimuonesha Makonda akiwa anatoka nje ya nchi kuja nchini Tanzania. Alifikia Dar es Salaam, baadaye akaelekea jijini Arusha ofisini kwake. Kwa hiyo hizo taarifa ni za kweli na mpaka sasa Makonda yupo, japo naona kuna watu wanaweka comment pale kwamba hawaamini kwamba Makonda kweli amerudi. Wanachokitaka ni wao kumsikia Makonda akizungumza. Wanadai wameshadanganywa sana. Hata leo ukimwambia kwamba Makonda yupo hawezi akaamini. Ndio maana leo naona mpaka sasa hawataki kabisa kuamini. Lakini wewe ambaye huamini mpaka sasa, naomba tunakwambie kwamba Makonda yupo jijini Arusha na anaendelea na kazi huko ofisini. Lakini habari ya kwamba yeye azungumze kitu ambacho unakitaka kuzungumza, atazungumza na wananchi kwa sababu amesharudi kwa wananchi ambao anawaongoza. Kwa hiyo atazungumza na wananchi wake na vyombo vya habari vitakuwekea, utapata hususan hapa hapa Mzawa Media. Kwa siku ambayo Makonda atakuwa na kikao pamoja na wananchi wa Arusha, ni siku ambayo wewe utapata taarifa za kuamini kwamba kweli Makonda yupo, kwa sababu sisi tunavyokuwa tunakwambia unasema hauamini mpaka umsikie akizungumza. Kwa hiyo kama unataka hilo, basi hawezi akazungumza kwa uharaka kama sisi tunavyotaka, lakini na imani kabisa atapata muda wa kukaa na wananchi wake kuzungumza na kuambia aliyojiri, na wao watamwambia aliyojiri kwenye mkoa, kwa sababu yeye ndo chifu wa ule mkoa anauongoza. Kwa hiyo lazima akae azungumze na wananchi wake, wamwambie mapungufu yapi ambayo yamejitokeza kwenye muda ambao hakuwepo, na yeye atazungumza na kuwashukuru pia. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kwa wewe ambaye huamini kwamba Makonda yupo, lakini endelea kutufuatilia hapa hapa Mzawa Media, the Free Zone of Entertainment. Utapata taarifa zaidi kuhusiana na yanayojiri nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kama wewe ni mfansi wa Mzawa Media. Ukituacha njia panda, na sisi tutakuacha njia panda. Kwa hiyo tunakuomba ujitahidi, hatutaki mambo ya ubaya ubwela.
Kwa hiyo tunakuomba ujitahidi kwa kusubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Nikiripoti kutoka hapa hapa Mzawa Media, naitwa Mr. Mzawa.